Wakazi wa kule maeneo ya Wundanyi na maeneo ya Mgambonyi walifaidika jana sana sana wakulima. Tunajua kwamba wao hupata bila shaka, wao ni wakulima ambao maziwa mengi. Ndio maana missionary akiamka asubuhi ananiuliza, "Albert, vipi maziwa yamefika?" Kwa sababu maziwa tunajua yanatoka kule Mgange, yanatoka kule Mgambonyi, na watu wa Chaundanyi Wundanyi pale wanatuletea maziwa kwa njia ya sawasawa tena zaidi. So nafahamishwa kwamba kuna mashirika ambaye yalinufaika bila shaka na mradi ule wa kupata ile tenki inaitwa milk coolers, right? Milk coolers. Sasa hii ni ule mtungi ambao ni wa kuhifadhi maziwa, manake najua wakulima wengi maziwa yao wamekuwa wakienda hasara, wamekuwa wakienda hasara nyingi sana, hususan wakati ambapo maziwa yanakwenda hawawezi kupata. Na kitabu ulivyosema kitambo, najua kama kule Mgamboni, kwa sababu ni mahali nimeishi, najua kule kulikuwa na Brookside. Sasa niambia ilikuja ikaenda ule mtungi kawa sasa hawezi, maziwa yanaharibika haribika. Sasa wanaweza kuweka maziwa yao kabisa, wahifadhi na wauze yakiwa salama salmini. Zaidi ya yote bila shaka nafahamishwa kwamba wakulima wale kumbe maziwa kule maziwa yanauzwa rahisi hivi huko huko Mgamboni huko, nasikia wanauza lita 35 bob. Wanasema hiyo biashara inawaumiza kuuza maziwa na 35 liters, 35 shillings per liter. Anasema hapana, hapa Voi tunanunua ngapi? 80, 70. Huko juu kwao ni 35 maziwa yananunuliwa. Sasa wanasema wanataka hiyo bei, wafanye vile itafanya, viongozi wafanye vile watafanya, ile bei iongezeke kidogo bana, right, iongezeke. Ni hafla ambayo ilikuwa imeongozwa na huyu ambaye bila shaka ni katibu katika wizara ya leba nchini, Bwana Shadrack Mwadime, right? Bwana Shadrack Mwadime ambaye alikuwa katika ile hafla kule Mgamboni, na Mheshimiwa Mwadime alichukua nafasi ile kusema kwamba zile matanki mawili ambayo ilitolewa, moja ilipewa Tago Dairy Consumer Limited na ingine ni ile ambayo ilikuwa imepelekwa kule Mgambonyi kule. Anasema the two milk coolers will serve more than 600 dairy farmers ili na wakiwasaidia approximately 7,000 liters milk on a daily, na hii itakuwa ni almost 315,000 ambayo ita equate to 2.55 million liters of milk worth 115 million annually. Sasa hii ni kwa mwaka. So a total cost of two coolers is Kenya shillings 15.16 million bila shaka, na zitakuwa zina operate kule maeneo bila shaka msikilizaji ya Mgambonyi na kule Tago kule Wundanyi, bila shaka ndivyo mambo yalivyo bila shaka. Katika hafla ile viongozi mbalimbali walikuwepo, naibu gavana, zaidi ya yote mwakilishi wanawake vile vile Lydia Haika Mizighi. Lakini huyu ambaye ni PS Shadrack Mwadime alichukua hatua ile kutangaza rasmi kwamba atakuwa anawania kiti cha uongozi katika kaunti ya Taita Taveta. Atakuwa anawania kiti cha uongozi katika kaunti ya Taita Taveta. Sikusikia ametaja, sijasikia ametaja kabisa kiti gani, lakini jana kwa mara ya kwanza aliweka paruanja akasema, "My guys, 2027 I am coming na nitakuwa katika debe kuwania kiti." Watu wamepredict, watu wameanza kubashiri kwamba nataka kiti cha ugavana, ni ubashiri zao. Wengine wameweza kusema ni senator, wengine wameweza kusema ni mbunge. Sijui tunaweza saidiana kubashiri. Wewe unahisi PS Shadrack Mwadime ni kiti gani ambacho analenga katika kaunti ya Taita Taveta? Bila shaka tutakuwa tunazungumza, tutakuwa tunafahamisha baadaye. Zaidi ya yote, kama wewe ni mkulima katika maeneo ya Mgambonyi kule maeneo ya Mgange, Tuelezeni, tuelewe changamoto bila shaka za biashara hii ya maziwa imekuwa wapi. Je, bei unaona iko namna gani? Bei ya maziwa namna hii, serikali inapaswa kuingilia vipi katika kutatua hiyo changamoto? Tutoke hapo tupande katika ngazi ya kitaifa sasa. Sasa katika ngazi ya taifa kuna utafiti ambao umetolewa na shirika la kufanya utafiti nchini, shirika la TIFA. Alright? Hili ndio shirika ambalo huwa linafanya utafiti na huwa linatuambia Wakenya wanasemaje kuhusiana na masuala kadha wa kadhaa. Sasa wamefanya utafiti wakiuliza Wakenya wanaamini asasi za kiserikali ambazo zipo, na zaidi ya yote, je, wanamwamini rais wao wa Jamhuri wa Kenya? Katika utafiti umeonyesha wazi kwamba Wakenya hawamwamini Rais William Samoei Ruto. Manake asilimia 45 katika utafiti ambao umefanywa, 45% hawaamini rais. Asilimia 11 peke yake, only 11% ndio wanaamini rais. So in a country of 50 something million Kenyans, in a country of 100% Kenyans, 11%, asilimia 11 ndiyo inaamini rais peke yake. Asilimia 45 wao wamesema sisi hatumwamini rais. Sijui kama unakubaliana na huu utafiti. Je, uko sawa huu utafiti? Hawajasema hiyo peke yake, vile vile wamepiga utafiti katika idara ya polisi, wakauliza Wakenya, je, mnaamini polisi? Asilimia 40, a whopping 43% inasema sisi hatuamini polisi, sisi na polisi hatuamini. Wakenya asilimia 8 peke yake, 8% ndio inasema kwamba inaamini polisi. Sijui hiyo unasema namna gani? Again, bunge. Ai, bunge nayo, bunge hata mimi, ai, hii bunge hii sijui utaniambia. Lakini kulingana na utafiti ambao umefanywa inaonekana kwamba Wakenya asilimia 42, 42% of Kenyans hawaamini bunge. It is only 7%, asilimia 7 ya Wakenya. Can you imagine? Wakenya waamini bunge la kitaifa. Sasa kama bunge hili la kitaifa Wakenya hatuliamini. Unajua hili ndio hawa ndio wawakilishi wananchi. They are representatives of the people. Katika maeneo bunge yetu wanatuwakilisha pale katika bunge. Inamaanisha kwamba Wakenya bunge tunapaswa kutuma nyumbani karibu lote next general election. What does this mean? Does it mean kwamba Wakenya tunaanza kutuma wabunge wetu nyumbani karibu wote katika lile bunge la kitaifa kwa sababu hatuamini? Je, unakubaliana na utafiti? IEBC ambayo imeingia tu jana, IEBC ambayo imeingia tu jana, already hata nafikiri IEBC imefanya by elections tu, haijafanya general election yoyote, lakini already as we speak walisema Marjan Hussein Marjan afutwe kazi, Marjan akaresign. Lakini hivyo hivyo bado Wakenya hawaamini IEBC. 41% of Kenyans hawana imani na tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. 41%, only 10% wanasema kwamba wanaamini. 32% also, asilimia mimi nilikuwa nafikiria Wakenya tunaamini sana nini bunge, tunaamini judiciary, hii mahakama. Kumbe bado hata mahakama tuamini sana. 32% ya Wakenya hawaamini mahakama. Only 11% ndio wanaamini idara ya mahakama nchini. Ni utafiti ambao ulifanywa bila shaka na shirika la TIFA, na inasemekana kwamba watu 2013 katika kaunti zote 47 nchini Kenya bila shaka waliulizwa maswali na wakajibu maswali haya. Sijui wewe unasemaje msikilizaji, unakubaliana na tafiti huu ambao umefanywa na shirika la TIFA ama una maoni tofauti? Utakuwa unanijuza baadaye katika jumbe zako fupi Na nikikufungulia line yangu ya mawasiliano. Right? Tutoke hapo bwana, hii story ya shule, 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 shule. Unajua shule zetu nchini, na nilikuwa naangalia list so far, manake sasa shule zinafungwa, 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 zinafungwa. Wakisikia kitu kidogo, shule zimefungwa. So far almost 40 something schools have been closed. Kisa na maana ni kuhusiana na unrest ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, wanafunzi wanashtua shtua. So nilikuwa naangalia list, nikaona hii list ya wanafunzi ambao ama shule. How many schools are this? Almost 30 schools zimefungwa tayari kutokana na migomo ya wanafunzi ama wanafunzi kutishia kuchoma shule na masuala kama yale. List ni kama ifuatayo: Alliance High School, Loreto Girls, Lenana School, Saseta Girls, Bading Secondary, Maranda High, Utumishi Girls Academy, Moi Forces Academy, Tarakwa High, Naivasha Girls, St. Joseph Seminary, Nakuru Girls, Njoro Girls, State House Girls, Mwasere Girls, Dr. Agri Boys, Kenyatta High, Moi Boys, Eldoro Girls High School, Maho Girls, St. Mary's Lushangonyi, Kangaroo School, Kangaroo Girls, Sacred Heart, Kimangaru, Kavuta, Kiamutei, Nguumo High School, Kalama na Kaumoni. Hizi ni baadhi ya shule. Of course tunajua shule zingine tayari zimeamuru wanafunzi wao kurudi shuleni, lakini shule baada siku baada ya siku tunaendelea kusikia shule zinaendelea kufungwa kutokana na unrest ambayo inashuhudiwa katika shule zetu. Na viongozi mbalimbali wanazungumza, wamezungumzia masuala haya, na nimeona PS wa elimu nchini ametaka shule kusimamisha mitihani ambazo zinaonekana labda huenda zikasababisha wanafunzi, labda wanafunzi hawaridhishwi na hizo mitihani. So far PS ameagiza akasema, jamani, shule, kutokana na hizi cases ambazo zinaendelea kuongezeka, jamani, jamani, walimu wetu tuangalieni kama ni hizi mitihani, wanafunzi hawataki mitihani, tuwachane nazo, tuwache hizi mitihani, right? Tuzungumze na hawa wanafunzi, wakituambia kama hii mitihani hawataki kwa sasa, basi hii mitihani iwachwe, iwacho. Anasema kwamba the reason why we are doing that is that we want to reduce tension in our schools. Why do we have to force these learners to sit for examination if they are not ready? Let us try our best working with our field officers, with our teachers to contain the situation, because if we open dialogue, we strengthen our student organizations, we should be able to deal with these challenges. PS anasema hii mitihani tuache, kama wanafunzi hawataki, iko tu sawa. So tukubali we are defeated, we are defeated. Manake kama wanafunzi wamesema hawataki, hiyo ndio kitu inawafanya wachome shule. Walimu wacheni, wacheni, wacheni. PS amesema namna hiyo. Sijui kama unakubaliana na direction hii ya PS ambaye ametoa. Japo vile vile amesema kwamba no plans for early midterm break over schools unrest, kwamba kutokana na hii story ya kuchoma mashule hatutafunga shule mapema vile imekuwa ikifanyika kwamba kumekuwa na hayo matatizo tu. We are not doing that. PS amesema hiyo, we will not do that, lakini ameambia walimu, jamani, walimu, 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 wacheni. Kama hawataki mwache tafadhali wanafunzi. Mwachane na wanafunzi kabisa, wa sifanye hizo mtihani. Haya, tutoke hapo bana. Sijui hisia zako ni zipi, utakuwa unanifahamisha kwa muda usio mrefu. Sasa wonders never cease in Kenya. Wonders never cease in Kenya. Can you imagine, kule Nairobi kuna afisa mmoja wa serikali ya county government ya Nairobi anaitwa Patrick Analo Akivanga. Huyu ni afisa wa mipango wa miji katika county ya Nairobi. Right? Afisa wa mipango katika DCCO huyu katika county ya Nairobi. Huyu ni mmoja wa watu waliokuwa na ushawishi mkubwa sana katika serikali ya Governor Johnson Sakaja. Sasa kumegeuka kuwa na sakata kubwa baada ya maafisa wa tume maadili ya kupambana ufisadi nchini EACC kudai kwamba walipata magunia ya pesa pamoja na mali nyingine. Walipata magunia ya nini? Magunia ya nini? Magunia ya pesa, sacks of money, katika nyumba ya afisa huyu wa EACC, afisa huyu wa serikali ya kaunti ya Nairobi anaitwa Patrick Analo. Analo alikamatwa katika makazi yake mtaani Syokimau katika operation iliyofanywa na maafisa wa EACC usiku, hatua ambayo ilifungua ukurasa mpya wa uchunguzi unaohusisha utoaji wa vibali vya ujenzi visivyo halali na mtandao wa rushwa ndani ya kaunti ya Nairobi. Katika msako huo, maafisa hao walidai kupata shilingi, get it right from me, get it right from me, shilingi milioni 51.3, 551.3 million kwa nyumba ya mtu na gunia. Ni afisa wa kaunti CCO. Sio hiyo peke yake, walipata dola 113,000. So $113 inamaanisha kwa Kenya shillings this is 14 million. So 14 million ongeza kwa 51.3 million ambazo zilikuwa zimehifadhiwa katika mifuko ya magunia ndani ya nyumba na sehemu ya buti ya gari lake. Jumla fedha zilizopatikana ni takriban shilingi milioni 65.3. Surely, surely 65.3 million kwa nyumba ya mtu, pesa ndani ya magunia. My goodness, my goodness. It is what it is. Imagine walikamatwa na sasa naenda kufunguliwa mashtaka. Hii Kenya bwana, hii Kenya. Hii, yani wacha niangalie mshahara, wacha niangalie, nataka nipige salary, wacha niangalie hapa salary of CCO, Chief Officer of a county government. Wacha nione pesa yake county government, ndio tuone hii mshahara yake government. Sawa, salary of a chief officer. Acha tuangalie hapa na consult my brother hapa, my brother Google. So in Kenya, a county chief officer earns a gross monthly salary ranging from Kenya shillings 217,000 to 283,000. Hii ni job group S. So mshahara ile mingi sana chief officer anaweza kuwa anapata ni 217,000. Sasa 213, 17,000 tuseme unapata 200, of course kukatwakatwa hapo, tuseme hata anabakia baada ya hiyo pesa kukatwakatwa anabakia na kitu 180,000. Tuseme 180,000 pale ndio labda anabakia na ama 150, 180,000 kwa mfano. So kwa mwezi, kwa mwaka, kwa hii 180,000 kwa mwaka ni tuseme 12 months ni 2 million kwa mwaka mzima anapata 2,160,000. Hiyo ni kwa mwaka mzima. Tuseme kwa miaka mitano, kwa miaka mitano amefanya kwa hiyo serikali kwa miaka mitano 10 million 800,000. So kwa miaka mitano huyu chief officer mshahara yake ile ambayo anakuwa amepata inapaswa ikuwe 10 million 800,000. Sasa ondoa expenses nini na nini nini na nini nini, hata tuseme kama ni mtu ana save. Ukisave kama umesave tu na mambo yako umekuwa tuseme hawezi kosa kitu kama 6 million umesave. Sasa hii 100, 665, 65 million mtu ana explain namna gani? Okay, watu hufanya biashara, but ni biashara gani hiyo yenye inakupatia this amount of money? And why kama ni biashara legit, mbona upeleki hii pesa kwa bank? Mbona hii pesa inakaa kwa nyumba? Wakenya yawa. Tukipata tunataka kukula kila. Hey! Bwana, hii ni Kenya bwana. Welcome to Kenya. Kuna ndugu yangu nilikuwa naye hapa jana anaitwa Momela. Alikuwa anasema welcome to Taita Taveta, the Republic of Ethiopia. Sasa hii welcome, hii Kenya hii yetu ni gani bwana? Surely. Anyway, Ni mambo ambayo yanaendelea kujiri bwana. Ni mambo ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya kaunti ya Taita Taveta. Nataka nikujuze jambo jingine hapa. Imenishangaza, imenishtua. Nikufahamishe swala lingine hapa kuhusiana na masuala ya Ebola. Manake Rais William Ruto anaendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala ya Ebola na ameendelea kudefend, anasema uamuzi wa kuruhusu Kenya kujenga kituo cha karantini kule Laikipia, anasema kwamba it would have been inhuman and irresponsible kusaidia kureject the US funded request to help manage regional health threats and diseases outbreak. Anasema kwamba surely mtu ametutolea kutupatia pesa, na by the way, hii Ebola ikiisha hiyo kituo inabakia hapa Kenya. Bwana, sisi hapana, haingekuwa vizuri. Kibinadamu tu haingekuwa vizuri. Watu wanatoa pesa na wametuomba sisi, kesho tukikuwa na shida, tukiomba US itakuwaje? Lakini Wakenya wengi nimewasikia, Wakenya wengi hawana shida na hichi kituo cha quarantine ambacho kinatengenezwa kule Laikipia. Shida iko kwa nini sasa ikuwe ni watu ati mtu ambaye anaweza kiaccess watu wa kutoka Amerika peke yao? Mgonjwa wetu wa Kenya hapa akipatikana na shida haendi kwa hicho kituo, itakuwa ni ya Amerika peke yao. Na mbona itengenezewa hapa basi kama ni ya Amerika peke yao? Hiyo ndio swala ambayo imekuwa ikizua. And by the way, Gachagua ameongea bwana na amezungumza kuhusiana na hii story. Amesema kwamba hii plan ya kutengeneza hiyo Ebola quarantine Laikipia, in Laikipia base, hii ni scheme ya President William Ruto to wipe out Mount Kenya community. Lakini hii surely mtu anaweza sema namna hii? Akizungumza wakati wa mkutano wa aspirants kule Meru, Gachagua aliuliza kwa nini President Ruto alikubaliana na Amerika kutengeneza hicho kituo kule katika maeneo ya Laikipia ambao of course ni watu wa Mount Kenya wanatoka maeneo pale. Wanasema we have every reason to believe that this Ebola center is a strategic plan by William Ruto to wipe out Mount Kenya community and more so the people of Meru and Laikipia. Si mambo yangu, si maneno yangu bwana. Hiyo ni maneno ya Gachagua. Mimi nataka nisimamie hapo, nikupatie nafasi uje uzungumze, unifahamishe kauli yako ni gani kuhusiana na haya maswala. Tumezungumzia maswala ya maziwa kule maeneo na ile tank ambayo umepata kule maeneo ya Wundanyi, eneo ya Mgambonyi. Changamoto ni gani hususan za maziwa mnapitia pale? Tumeulizana vile vile PS Shadrack Mwadime amesema kwamba atawania kiti cha uongozi katika kaunti ya Taita Taveta. Je, hichi kiti kinakuwa ni gani na hisia zako ni zipi kuhusiana na PS Mwadime kujitosa katika maswala ya siasa? Tumezungumzia kuhusiana na shule ambazo zimekuwa zikichomwa na so far almost 40 schools zimefungwa ama zimewahi kufungwa kwa muda hii tangia hii tamu ifunguliwe kutokana na hizo changamoto bila shaka za wanafunzi kugoma. PS wa elimu Bitok anasema jamani, walimu wacheni mtihani. Kama wanafunzi hawataki mtihani msiwalazimishe. Wachaneni na mambo ya mtihani, wachaneni na mambo ya mtihani. Anasema hivyo PS Bitok. Zaidi ya hayo, bila shaka msikilizaji, tumezungumzia kuhusiana na opinion poll ambayo imetolewa. Nimekujuza 45% hawaamini Rais William Ruto, 11% wamesema wanamwamini. Pia tumeona polisi, 43% ya Wakenya hawaamini polisi, 8% ndio hawaamini polisi, 42% hawaamini bunge, 7% ndio naamini bunge. Tumezungumzia vile vile IEBC, 41% hawaamini IEBC, 10% ndio inayoamini IEBC. Tumezungumzia kuhusiana na 32% hawaamini judiciary, ila 11% wanaamini judiciary. Tumeongezea mambo ya ufisadi, magunia ya pesa ambayo imepatikana na chief officer kule jijini Nairobi, bila shaka chief officer wa serikali ya governor Governor Sakaja amepatikana na magunia ya pesa, mamilioni ya pesa 65 million ambazo bila shaka alikamatwa na EACC. Hisia zako ni zipi bila shaka msikilizaji kuhusiana na hayo masuala ambayo tunaangazia? Ni kufungulia laini yangu mawasiliano uje utoe kauli yako. Nambari ya simu na WhatsApp ni 01 13 77 02 66. Hiyo ni simu na WhatsApp. SMS 01 13 71 9439. Trevas,
Yes,
vipi?
kisa na mambo.
Safi kabisa.
Sasa kuhusiana na hiyo swala ya polisi na judiciary, mimi hiyo nakubaliana nayo, kwa sababu ukiangalia polisi iko na investigation officers, lakini unapata mtu anakuja
Ndio. Ndio. Ndio.
chelewa, lakini unapata yule mtu anachukuliwa anapelekwa, na akifika kule anapelekwa kwa judiciary.
Ndio.
Ukifika kotini pale unajieleza, ukweli unapatikana kabisa. Ukipata magistrate mzuri kama mimi mwenyewe binafsi niliekelewa mambo mengi sana, na ukiangalia hivi by the end of the day nilipofika mahakamani, nashukuru Mungu viongozi wetu wa Sagala kama chief area alikuja akaelezea koti na nikaachiliwa, lakini
Ndio.
basi nikarudi tena nikafuatiliziwa, pesa ikatolewa na sita.
Ndio.
Amefanya mambo mengi sana, yani amefanya mambo ambayo imagine
Ndio.
kibali cha kuua, anasafirisha kutoka Uganda, watu kutoka Rwanda kwa polisi, wanauliwa kinyama.
Trevas, naona hapo simu yako bwana iko na changamoto, sijui kama ni network ipo inaleta shida, hiyo. Kaa pale ambapo kuna network alafu ukuje tena. Mwashumbe.
Habari asubuhi.
Yes, salama sana.
Sasa tukiingia kwa mambo ya utafiti, namba 1 kwa mambo ya rais hawamwamini kwa sababu mimi kiangalia mbali na haya maendeleo ameyafanya, aliingia na urongo akisema petroli atashukisha nini na nini.
Ndio.
Sasa hapo hatuwezi kusema ni urongo.
Ndio.
Tukiingia kwa polisi sasa, hiyo ni ukweli kabisa. Pia mimi niko hapa na ushuhuda kwamba kuna wakati nilifika hapo kituo cha polisi cha Mwatate. Si ndio hapo tukaambiwa sasa bwana, kumekuwa kesi nyingine ya kusukumana sukumana. Sasa ikasemekana sasa toa 5,000, alafu siku fulani mje muongee sasa. Alafu tukatoa hiyo 5,000. Hizo pesa tulivyoongea tulivyoenda kuchukua hizo pesa zilikula maji. Tukiingia kwa bunge, bunge mimi nilikuwa ninategemea moja kwa moja, hata tukajua kwamba sisi ni watu wa ODM nini na nini, na hata bunge la Mwatate sote tukajua sasa hatutapitisha ule mkataba ule wa yes na no, lakini tunaona ilipita. Hapo mimi nilishangaa sana, pia bunge lilinishangaza.
Ndio.
Tukiingia kwa huyu mtu ambaye amepatikana na pesa nyingi. Unajua siku hizi benki ukiwa kama unaenda kuweka benki mpaka utaulizwa hizi pesa umezitoa wapi nyingi. Sasa kila mtu benki ni nyumbani. Kwa hiyo machache mazao, ubarikiwe.
Asante. Asante. Asante Mwashumbe, asante sana Mwashumbe. Shikilia tu papo hapo kwa njia ile bora tena zaidi. Trevas.
Yes, Albert.
Umekaa pale ambapo kuna network eh?
Hapa niko na network nafikiri.
Twende kazi.
Sasa ndio hilo swala tuko tunasema kwa upande wa polisi. Hatuingilii polisi. Lakini ile kazi wanayoifanya wasiegemee upande, kwa kuwa huyu ni kiongozi na ako na pesa aweze kudhulumu mwingine. Kwa sababu ukiangalia mimi nilikuwa na watoto wadogo wachanga kabisa Alberto. Na nakuja naye kwa ndani, familia yangu inateseka. Na hakuna makosa, mpaka wazee wa kijiji wanatukana. Wanaitwa wajinga mbele ya wana kijiji. Wanakijiji wamejitokeza wanauliza polisi ni kitu gani huyu kijana amefanya. Lakini polisi wanasema sisi tunaenda na information ambayo tumepewa. Mmepewa na nani hiyo information? Amefanya makosa gani huyu? Imefikia extent mpaka naambiwa nivunje nyumba. Nyumba nimejenga mimi, nimeinvest vitu vingi, nimepanda miti zaidi ya 700. Inanyang'anywa waziwazi, niambiwa nivunje nyumba. Nimechomewa nyumba mara tatu, nimejaribu kufuatilia polisi, lakini huyu ndugu yangu Godwin Kilele sasa anapigania senator. Na amemfanyia madhambi mengi sana.
Okay.
Na kisa na maana ni miungu ambayo anaabudu hata hizo.
Okay. Trevas, taruhusu hapo ni kukate kutokana na mambo mazito ambayo nayozungumza kwa hii sasa. Maxon Hamisi.
Albert Monyasi.
Yes.
Ujambo ndugu yangu?
Si jambo.
Nashukuru ndio nimerudi tena.
Karibu tena.
Kama kawaida ni Maxon Hamisi aka Mpenda Amani.
Ndio.
Na kama kawaida husema navumilia kuwa Mkenya na Mtaita pia. Na maeneo ni kati wanaobarikiwa na Radio Sifa. Sasa wacha tuingie kwa mambo yetu ya nchi yetu ya Kenya. Utafiti uliofanywa 100% nakubaliana nao.
Ndio.
Maana tukiangalia pande ya ndugu zetu hao polisi ama walinda usalama, mambo mengi tu ufisadi na vile wanavyofanya kazi yao, unakuta wananchi hatuna imani na wao. Ingawa si wote, lakini tunasemaga samaki mmoja akioza wote wameoza. Tukija pande ya rais, vile Kenya inavyoenda, kuna mambo mengi ambayo anafanya kutumia ni kama anatumia kifua, hataki kusikiza mwananchi na hataki kufata sheria na katiba ya Kenya. Ndiposa unaona wengi hatuna imani na rais. Tukija kwa mahakama vile vile unakuta kesi zingine vile zinavyoamuliwa, sheria haifuatwi. Unakuta mtu mwenye pesa zake mara nyingi unakuta kotini anaachiliwa, lakini wewe mnyonge ambaye una hela na unaweza kuwa hata ni makosa ya kuwekelewa, wewe huwa uangalii, huwa unaumia. Lakini unakuta saa ingine yule ako na pesa zake na amefanya makosa kweli, lakini unakuta yeye ako nje, ako free, anaendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hivyo kwa mahakama pia hapo kuna shida. Kwa hivyo nakubaliana na utafiti. Nimesikia umezungumzia, niliingia nikapata ukimalizia. So unajua hapa niko kiwandani.
Najua pande ile na pande ile.
Lazima shughuli mingi hapa na pale.
Ndio.
Umezungumzia kuhusu sijui uongozi wa Taita. Ulikuwa unasema uongozi wa Taita. Hebu hapo nieleze kidogo, maana hiyo imenigusa, maana ndio niko Taita.
Nilikuwa nimesema kwamba PS wa Leba Shadrack Mwadime jana akiwa kule Mgambonyi ametangaza rasmi kwamba atakuwa anawania kiti cha kisiasa katika kaunti ya Taita Taveta. Hajasema ni kiti gani. Na tukawa tunaulizana hisia zako ni zipi kuhusiana na hilo, na zaidi ya yote, je, huenda ikawa ni kiti gani hichi?
Vile ninavyoelewa, maana alitembea tembea sehemu sehemu, hata ikasikika wakisema kwamba anang'ang'ania kiti cha ugavana ndani ya Taita Taveta County. Lakini kama sisi wakaaji wa Taita Taveta County, swali tunalouliza ni kwamba ndio ni PS.
Ndio.
Juzi juzi tulisikia kulikuwa kashfa hapa CIT kuhusu usajili wa vijana waende kazi nchi za nje. Na wengi walitoa hela zao, hata tukasikia mama mmoja akisema kwamba amepoteza 400,000 kulipia vijana wake, na hiyo pesa ikapotea hivyo hivyo.
Ndio.
Na hata PS Mwadime ni mmoja alikuwa pale.
Okay.
Nikasikia pia huyo mama akihusisha gavana wetu na waziri wake. Unaona? Lakini kufikia sasa hatujaona hatua yoyote imechukuliwa. Na kufikia sasa hata huyo mama nilikuwa naye juzi juzi bado hawajapata haki. Maana inaonekana ilikuwa ni mambo na scam. Na watu wakapoteza fedha zao.
Kuhusiana na zile kazi za abroad ama?
Hello.
Kuhusiana na zile kazi za abroad. Maxon.
Naam.
Ni kuhusiana na zile kazi za abroad ama?
Kuna makazi hapa walikuja hapa CIT ambapo zingine ni hizo za abroad.
Ndio, ndio.
Na mpaka sasa hivi jana, yani huyo mama vile alieleza ni kama hela zao zilipotea. Na akajaribu kuwasiliana na ile ofisi ilikuwa imewekwa hapa Voi mahali unalipa nini na nini, ilifungwa. Na hao wenyewe walitoroka, sio walirudi Nairobi. Sasa wakajaribu kufuatilia kwa gavana wetu wa Taita Taveta na waziri wake pamoja na huyo PS Mwadime, ambapo wanawakilisha serikali yote kwa ujumla. Lakini mpaka sasa hawajapata suluhisho. Je, huyo PS Mwadime anazunguka akiambia watu wanaomba kiti cha kisiasa ndani ya Taita Taveta County. Ni watu wangapi amesaidia kwenda hizo makazi, wacha nje, hata hapa hapa nchini Kenya? Yaani Taita Taveta imekuwa ni kama shimo la taka, uchafu wote unatolewa huko unaletwa ndani ya Taita Taveta County. Umefanya kazi mashirika makubwa makubwa hapa nchini, umeajiriwa na serikali kazi kubwa kubwa, mfano kama vile poti yetu ya Mombasa. Alafu leo hii umekuwa PS pia wakuja hapa kusema unataka kiti cha ugavana ndani ya Taita Taveta County. Je, umetusaidia na nini? Jameni wa Taita, tuwe macho. Wakaaji wa Taita Taveta tuwe macho na tuangalie wale viongozi tunachagua. Albert Mwanyasi.
Ndio.
Hapo hapo imenigusa. Msimu uliopita 2022 tulifanya uchaguzi tukiwa na imani sana na gavana yule ako kwa mamlaka. Lakini nikushangaze Albert Mwanyasi.
Ndio.
Shida ambazo tunapitia ndani ya Taita Taveta County ni shida kubwa sana. Ukija pande ya hospitali, yani nashangaa ukifika hospitali yetu ya Moi, yani hata unashangaa maisha watu wanaoishi ndani ya zile wodi za Moi, hali iliyoko pale ni ya kusikitisha.
Ndio.
Na tulitoa imani madawa zitakuwa kila mahali, nini na nini, hata shindano sahihi ya kudunga mgonjwa Moi hakuna. Juzi watu wamepata ajali pale Caltex, hata kupigwa ile CT scan wameenda kupigiwa Mombasa huko, sijui ni Pandia, sijui ni wapi. Mtu aliumia pale juzi. Hapa Moi hakuna yani msaada wowote wala, yani ni mahali tu unapelekwa tu ufanyiwe first aid kama vile Red Cross wanafanyia first aid.
Ndio.
Hao ndio viongozi tunasema tunachagua ndani ya Taita Taveta. Na kitu ambacho kiliniuma sana juzi na jana, maji hakuna. Hiyo ni sawa, tunakubaliana, tunajua ni Coast Water wahusika wa kutengeneza basi zikitokea.
Ndio.
Lakini tunaangalia chini kwa chini, ni kama kuna vile Tavevo na kaunti kwa ujumla wanadaiwa ndio maji yamefungwa, lakini wanatupitishia kwa kusema kwamba ati mzima umepasuka. Nakumbuka juzi ndugu yangu,
Ndio.
kuna huyu haya maji ya Kishenyi Dam yamekuwa na shida. Matangi yalijengwa kwa shamba la mtu binafsi.
Ndio.
Na huo mradi umeisha mwezi wa 8 mwaka uliopita. Na hii serikali ya kaunti ilielewana na mwenye shamba kabisa itamlipa 1.2 million.
Ndio.
Lakini mradi umeisha na kufikia sasa mradi uliisha last year mwezi wa 8, unaelekea mwaka sasa.
Ndio.
Mwenye shamba hajalipwa vile walielewana. Mahali hizo matangi zimejengwa.
Ndio.
Ndio unakuta watu wa pande ile Fombe, Mukyayo na huko Mashigi kwenda mpaka Mule, Kipusi huko ama Vumingu na kijiji ya Mwamale kwa ujumla Vigomboni, Mukyayo wanakosa maji sababu mradi umeisha, mwenye shamba hajalipwa.
Ndio.
Matangi yamejazwa maji, kumaanisha mwenye shamba hajaruhusu haya maji yaende mahali, ni asalie ndani ya matangi. Mwananchi aendelee kuteseka sababu hajalipwa pesa zake na serikali ya kaunti. Ni kumaanisha pesa yetu imetumiwa vibaya, mradi umefanyika umekamilika, lakini badala usaidie mwananchi, mradi umekuwa tu pale, hauna faida kwa mwananchi, mwananchi anaumia, anakosa maji.
Alright. Asante Maxon Hamisi.
Wakaaji wetu wa Taita Taveta County, hilo ni swala la kuangalia viongozi ambao tunachagua. 2027 inakuja.
Alright.
Mugala muwe na haki mpe. Hiyo maji tulikuwa tunayapata vizuri sana wakati wa Mshapa Granton Samboja.
Asante.
Jameni, Wataita na wakaaji wa Taita, tujiangalie na viongozi ambao tunachagua.
Asante, ni saa 3 tupate taarifa.
Tuko pamoja, subarikiwe na wewe na mchana mwema.
Asante. Asante sana Maxwell Hamisi, asante sana. Tuende katika chumba chetu cha habari tupate taarifa zetu vile vile. Sifa, hello.
Hello.
Yes, Momodo.
Habari asubuhi bwana.
Salama sana.
Ndio kumekucha.
Kumepambazuka, karibu sana.
Tunashukuru bwana. Sasa nilikuwa nachangia kidogo hapo.
Twende kazi.
Bwana, hata polisi yetu ni kweli yani imechangia sana nini uhalifu kidogo. Maana nakumbuka hata ndugu yangu mwenyewe alishikwa. Unasikia eh?
Nakupata.
Akaitishwa 20,000 bwana, eti ni bondi. Hapo hapo Mwatate.
Okay.
Sasa ikasemekana hakuna, sasa ikabidi akapelekwa. Alafu turuke tena hapo hapo kwa ninio. Kwa huu bwana ni kwa bwana nani, governor wa Mombasa, Nairobi eh?
Pale ile kisa ya pesa.
Sasa ndio nasikiaga msemo unasema yani paka kitoka panya zinatawala. Huyu jamaa naye alifanya makosa sana. Ufisadi mkubwa sana huyu. Sasa ile aweke ndani kabisa kabisa, maana yake amechangia ufisadi mkubwa. Hai hapo nilikuwa na nini hapo hapo, alafu na hapo hapo kwa governor pia. Sasa yani kila mtu anajua governor ni mwanio tu Mwadime peke yake. Mwadime peke yake ndio tunamjua, lakini wengine hawajulikani.
Haya.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Kuna Mwadime wawili sasa, but it's okay. Asante kwa mtazamo wako ambao umeelekeza hapo katika SMS vile vile. Anakuja anasemaje hapa? Huyo Mwadime, message ya nini bana? Kuna mtu ametuma message hapa. Anasema PS Mwadime na wania kiti cha ugavana, first engineer. Haya, sawa engineer. Nikubashiri tu. Pascal.
Alberto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, karibu sana.
Asante. Sasa mimi nachangia hivi. Naanza na elimu.
Ndio.
Unajua hiyo PS hajui ya kwamba shule ni wanafunzi. Na ndio yani mwanafunzi ndio kiini cha elimu.
Ndio.
Na huyo mwanafunzi naye anatoka kwa mzazi. Mzazi ndio anafadhili, yeye ndio anaongea na Mungu, anapata mtoto anampeleka kwa shule. Kwa hivyo decision inatoka kwa mzazi kuhusiana na mambo na elimu.
Ndio.
Yeye ameajiriwa kazi. Na asiseme kwamba yeye akisema ati ndio amemaliza. Alafu kuna andiko moja ambalo linatishia katika Biblia. Kiboko huondoa upumbavu kwa kichwa cha mtoto. Wao ndio waliamua ati watoto wasichapwe.
Ndio.
Mimi kwangu mtoto akifanya mbaya namchapa. Na serikali kama itakuja kunifuata kwa nini, nitaulizia huyu mtoto alitoka wapi na mimi ndio Mungu alinibariki naye. Kwa hiyo kuna mambo mengine wasipitishe ambayo yanaenda kinyume. Kwa sababu wanaenda kinyume cha mapenzi ya maandiko ya Mungu. Serikali ijutie, itubu na wanyenyekee kwa Mungu ili warudishe kiboko.
Ndio.
Kiboko kikitangaza kimenini, utakuta huu upumbavu wote unaisha kwa watoto. Kwa sababu sasa hizo ni mambo ni ma spirit. Mtoto unaweza kumweka ndani hapo, unatafuta ushahidi, anakuambia tu nilijaribiwa na shetani.
Ndio.
Na shetani hakuweko hiyo siku akishikwa, yeye ndio alishikwa. Shetani ni roho. Amefanya kazi yake akaenda zake.
Ndio.
Kwa hivyo hayo mambo ya nini wasichukulie hata shule za nini wote mabweni wasinini, hapana. Watafute kini haswa nini kimekoseka ili shule ziendelee vile ilivyo. Sasa inamaanisha kwamba mtu na wewe hata mwenyewe mitihani, Kenya is an examination nini country. Mpaka ufanye mtihani ndio uende ngazi nyingine.
Ndio.
Sasa hati watoto hati kwa sababu wameniwa hataki mitihani. Sasa nikuonyesha kwamba there is no education ahead.
Wakikataa nasema oh, sasa sisi tutakuja shule wakati nataka. Mzazi unalazimishwa ufanye nini? Sasa inakuwa sasa mzazi ndio amekuwa mtumwa kati ya mtoto na nini. Kwa hivyo kitu ambacho kiko mambo mitihani ni lazima.
Ndio.
Tuangalie kwamba hao watoto watadhibitiwa kivipi na wafanye mtihani. Kwanza hao ambao wanasema wafanye mtihani, wafanye mtihani kwa lazima.
Ndio.
Yaani sasa hata kama ni ya moko, sasa inafanywa kama national nini. Wanakuja fanya askari wanaletwa wanafanya wanawasimamia.
Okay.
Yes, alafu sasa tuingie kwa upande wa nini, wa hii utafiti. Utafiti naona ni sawa. Kwanza ya bunge yenyewe ingelipunguzwa zaidi kwa sababu hao watu mambo yote ambayo tunapitia wabunge wamekosa kuwajibika.
ndio
Wao kwanza angalipatiwa hata kama ni 0.1. Yani kwa sababu hawa mambo mengi hata unaona hata rais yake imepunguzwa. Ni kwa sababu ya nini? Bunge ndilo halidhibiti president.
Ndio.
Hata hiyo percentage amepata ni kwa sababu tu ya juhudi yake ya kutembea tembea.
Ndio.
Lakini bunge kama ingelidhibiti hata movement ya rais, ingelikuwa inasaidia rais mambo mengine, ungelikuwa hakuna shida, watu walalamika.
Okay.
Alafu tukiingia kwa upande wa uongozi wa Taita. Tafadhali tafadhali. Hii vile kitu ambacho naona nimestadi kutoka tangu ugatuzi uanze. Ni mtu kama ujue sasa mtu kama anataka president anakisha anaweka beacon zake.
Ndio.
Sasa hapa kuna watu wengine wamewekwa mabeacon. Huyo mwingine alikuwa miaka 5 akaondoka, alikuwa beacon ya mtu. Huyo wa pili alikuwa beacon ya mtu. Huyo wa tatu ndio huyo beacon ya mtu. Huyo mwingine naye na wao wengine ambao wanagombania, hivyo ni beacon ya mtu.
Ndio.
Hivyo ukifuata fuata nyuma kuna wafadhili nyuma wanamfuata. Wewe ukiingia tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hivyo hii mambo ya ni wananchi sasa.
Ndio.
Kama andiko lilivyosema, walaaniwa wale wategemea mwanadamu. Sasa laana tunaikula kwa sababu tunategemea wanadamu.
Ndio.
Huyu fulani tosha, fulani tosha. Tuangalie Mungu anataka nini katika uongozi.
Ndio.
Tuangalie hata kama ni mtu maskini ambaye yuko hapa pa mtaani tu, hapa pa uende kawa tukimchagua anaanza kututoa mahali tu atupeleke mahali, kwa sababu kuna wale ambao wako silent, wako kimya, lakini ndio wako deep thinkers.
Ndio.
Kuliko wale ambao wanajipeleka. Sasa Kiswahili kinasema ile ajitembezae kuna anajiuza mwenyewe. Anatembea yule ndo anani, lakini yule ambaye ametulia anajiuza.
Ndio.
Kwa hivyo chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Ndio.
Sasa wao ambao wanajitembeza ndio vibaya. Kwa hivyo watu waketi chini, kama vile mtumishi Augustine anasema akili bwana. Watu watafakari nani tutampeleka mbele, hii shida itaishia wapi?
Ndio.
Hospitali tutapata madawa kivipi? Hivi sasa wangalikuwa nagombania wao ambao wanataka kugavana. Mahali ambapo kuna upungufu wa hospitalini, kuna nini, kuna nini, tayari wanaenda kama ni kuinstruct, kama ni kupeana madaktari, kama ni madawa napeana. Tusikie fulani amepeleka madawa pale hospitalini kwa sababu alini, haya amefanya nini, amefanya nini, amelipia deni wagonjwa wakatoka nini, hivyo tusikie, kwa sababu matendo ndio yatawapeleka mahali ambapo wanataka. Lakini sio pesa.
Ndio.
Na sasa wananchi tufunge mikono yetu, tusipate pesa, tusipate pesa, tusiweke pesa mbele ati mtu akupatia pesa ndio unamchagua.
Ndio.
Hakuna. Umenunuliwa.
Ndio.
Hiyo ni kama slave trade sasa.
Alright.
Bwana wasaidie, sije atumikiwa na moyo kwa sababu ya binadamu amepotoka kimaadili ya Mungu.
Pole. Pole.
Barikiwa.
Asante, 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 asante sana. Pascal huyo kutoka maeneo ya Jora anatoa kauli yake hapo, mtazamo wake, hisia zake vile vile. Sifa, hello.
Hello Sifa.
Yes.
Jambo, Omar Mwakazanga huyu.
Karibu sana Omar Mwakazanga.
Mimi yangu ni machache.
Ndio.
Mimi nasema Kenya iliharibika wakati katiba ilipotengenezwa. Kwa sababu kama katiba ingetengenezwa kwa msingi kwamba tungekuwa kama South Korea, ingekuwa kwamba hizo pesa mnazosikia 65 million hazingeibwa.
Ndio.
Maanake mtu angekuwa inatengenezwa kipengele kinawekwa. Mtu atakayeiba ni kunyongwa. Hakuna mambo ya kupelekana na lawyer ama nani, Umepatikana na ushahidi wako ni huu.
Ndio.
Watu wanaona ukinyongwa. Ungeona hiyo baba. Hizi pesa zetu tungekuwa sote pesa zimetufikia.
Ndio.
Na tukirudi kwa hii katiba tena.
Ndio.
Ilipokuwa inaundwa wakati wa president, former president huyu Mwai Kibaki, mtu aliyekosoa hii katiba ni huyu aliye uongozini.
Ndio.
Akasema hii katiba ni mbaya.
Ndio.
Akaulizwa na wenzake, huyo marehemu aliyekufa anaitwa Raila Odinga, wakamwambia kwamba hii tutakuja rekebisha.
Ndio.
Yeye akawauliza neno moja aliyowaambia, je, ukipewa maji imewekwa maji rangi utakunywa? Akasema hapana. Basi ndio sasa na hii katiba.
Ndio.
Iondolewe, tutengeneze kulingana na katiba ya kutengeneza ya kulinda pesa ya mwananchi.
Ndio.
Sasa hii yote tunapitia ni katiba. Kwa sababu kama katiba ingewekwa rasmi, hata hii mambo ya kuchoma skuli hiyo yote ingekuwa imewekwa. Atakayefanya jambo lolote lisilo stahili kwa mbele ya Mwenyezi Mungu hata kwa wanadamu ni kunyongwa.
ndio
Hakuna baba, ungesikia hata ukiangusha pochi yako chini unaikuta police station.
Ndio.
Hata simu yako ikianguka unaikuta police station. Kwa sababu yeyote anayechukua akipatikana ni kunyongwa.
Ndio.
Hiyo ingesaidia Kenya, tungekuwa hivi sasa tunasaidia hata nchi zingine. Sasa sisi hapa tumebaki ni watu wa kuzungumza.
Ndio.
Na hii yote tunazungumza haitasaidia. Ni kitu tu kinachotakiwa ni katiba, wananchi warudi na serikali irudi chini iseme tunarekebisha, tunaweka kipengele kinachosema atakayeiba, atakayefanya ufisadi ni kunyongwa.
Ndio.
Maanake hii mambo ya majaji, wakenda wa majaji wanahongwa.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimeiba bilioni 10. Jaji ningempelekea na wenzako wagawanye yao milioni 500 500, kwa nini wasikupitishe? Wanasema huyu hana hatia.
Ndio.
Wala hatuna ushahidi wa kutosha. Na ameiba tayari. Sasa ingekuwa hii mambo ya maloya na majaji, ingekuwa unapopatikana ushahidi ni huu kunyongwa, baba, tungekuwa sasa sote matajiri. Barikiwa sana.
Asante Omar Mwakazanga huyo. Mwanyasi, habari ya asubuhi. Mimi nasema hivi, kiboko ndio huleta discipline na adabu ya mtoto. Hata Biblia inasema mtoto achapwe kiboko. Mwanyasi, Kenya imeharibiwa na mambo mawili, haki ya watoto na haki za mwanamke. Ndio unaona siku hizi heshima hakuna kabisa. Uongozi wa Taita, Mwanyasi, ni kufedhehesha kiukweli. Kaunti yetu imefeli, ni machungu sana kwa huu uongozi ulioko mamlakani. Nasema ni last born, niko Msao Zugula Sifa. Hello.
Halo Sifa, Bwana Yesu asifiwe Mwanyasi.
Amen, Pastor Agustin, karibu sana.
Amen.
Yes.
Serikali ndio imechangia nidhamu kwa sababu si jinsi ya hii serikali inahitaji maombi.
Ndio.
Kuna wabunge wanaendaga pale na mapepo hata sijui. Mungu anasema mtoto achapo, alafu anasema mtoto asichapo.
Ndio.
Wao ndio wamesababisha hii maneno yote. Serikali wanapopanga maneno lazima wao wana mpangilio mzuri.
Ndio.
Huyu ndugu yangu amesema watu wanyongwe. Yaani kwa kusema kweli, wajua Kenya hii inaitwa naitaga ni democracy lakini ni demon Christ.
Ndio.
Yaani mimi naonaga hii mambo ya democracy, naona hii ni ya kipepo. Imeleta uhuru kupita kiasi.
Ndio.
Ni Mungu atusaidie. La mwisho, Wakenya mimi na Wataita. Wataita lazima tufunguke. Tuko na akili, lakini sijui wakati wa kupiga kura juu kuna mapepo yanaingia kwa akili na ufahamu tunachanganyikiwa sijui.
Ndio.
Tumepata hasara Mwanyasi, fikiria tulikuwa na Kalisti Mwatela mpaka akawa assistant minister, ametoka hapa Bura.
Ndio.
Mtu amefanya, ukienda Sinogal, ukienda Kituma, hii hospitali ya Bura ilikuwa imenyakuliwa na mtu, lakini Mwatela akaitetea. Ana alama kila mahali amefanya. Shule zote za sekondari ni Mwatela ameleta. Lakini unaona wananchi hawaangalii, wanaangalia wao, wanapita, akipita Bura anafunga vyoo. Hawaangalii maana tukamtoa Mwatela na alikuwa assistant minister kutoka Taita hapa Bura. Nikija upande wa governor, nani amekuja hapa Mrutu, ameweka foundation nzuri tu. Naona?
Ndio.
Tukaona huyu mtu hastahili. Leo tumeleta Samboja.
Ndio.
Tuseme mgala muwe na haki mpe. Samboja ameingia na wakati wa Samboja.
Ndio.
Alikuwa na challenge corona, akawa mgonjwa, impeachment. Yaani ukiangalia ile kazi Samboja alifanya ni miaka 2.5. Lakini Mwanyasi ukienda kila mahali unakuta alama ya Samboja amefanya.
Ndio.
Samboja amesimamia mpaka wa Mtito mpaka ukawekwa katika kikapu kimoja Samboja, na hiyo kazi ilikuwa isimamiwa na Senate. Yeye mwenyewe. Ukiangalia sehemu za Makina, watu wa Maungu ukiangalia wanalia Miasini.
Ndio.
Shamba zimeenda, zimesimamiwa na Samboja.
Ndio.
Kila kitu vita vya Msamboni kwa wakati wa Mrutu hakuna, wakati wa Samboja hakuna.
Ndio.
Leo watu wanalia, mashamba yameenda na gavana yuko hapo.
Ndio.
Akili kichwani wataita. Mali imefika, alafu nashangaa. Alafu Mwanyasi, hebu uliza sahihi, mradi wa county uko wapi? Reli national, stadium national, Mto Magodi national.
Ndio.
Mradi wa Taita uko wapi?
Ndio.
Ule ambao unasimama hakuna mradi mmoja. Alafu nasikia mtu mkubwa hivyo anakuambia kwamba two term. Unamuuliza nipatie mradi mmoja, hakuna. Devik ile haikuletwa na gavana, Devik ni ya serikali na Devik ni mradi wa mtu.
Ndio.
Amenunua milioni. Ana uwezo wa kuandika familia yao, si yetu, na hata si mpango ya gavana.
Ndio.
Ukija hapa Mwatate kuna clinic, kuna nini mijengo ya wamama. Hiyo ni Safaricom imeleta kwa niaba ya madaktari waliomba, hata si gavana aliomba.
Ndio.
Wapi mradi wa gavana? Wapi maendeleo wakati huu?
Ndio.
Sasa mi naomba wananchi mwangalie kati ya Mrutu na Mwadime na Samboja, nani ako na alama? Lakini nchi ya Taita imeisha, maji hakuna, madawa hakuna, na gavana mtu wa watu simlaumu.
Ndio.
Iko very sober, haibi mtu, hadharau mtu, hana ufisadi, lakini upendo na amani umetumaliza, maana watu wanautumia vibaya. Akili kichwani. Mungu awabariki Pastor Augustine.
Asante. Pastor Augustine huyo. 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 Pastor Augustine huyo.